E bwana, mambo vipi? Natumai uko mzima. Sisi kama wazalendo kamwe hatutochoka, hatutovunjika moyo kukwambia wewe Mtanzania umuhimu wa amani, faida za amani na madhara ya kuipoteza amani ya taifa letu. Hatutochoka, hatutochoka kama wazalendo wa taifa hili kuvisifia, kuvitia moyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanaoifanya, ile inayoonekana na isiyoonekana, kuhakikisha taifa letu linakuwa na amani, Watanzania na Mtanzania mmoja mmoja kuishi kwa amani na utulivu. Hatutochoka kuviambia hongera vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu wa Tanzania, lazima tuambiane kwa uwazi na ukweli kwamba amani yetu ndiyo daraja ya maendeleo. Amani yetu, unajua hakuna mbadala wa amani. Mbadala ya ugomvi ni utulivu, mbadala wa njaa ni shibe, mbadala wa kwenda ni kurudi, mbadala wa amani utabakia kuwa amani. Hatuchoki kusema, lazima tuseme. Unajua bila utulivu na amani hakuna kitu kinafanyika. Fikiria, serikali yetu imeingia mikataba mikubwa na wawekezaji katika gesi, katika uwekezaji wa aina mbalimbali. Bila utulivu hakuna ajira kwa vijana. Bila yale mafedha mabilioni yaona yanatolewa kwa ajili ya vijana, bila utulivu hakuna. Tunaona hawa wanaharakati uchwala wanaojiita wanaharakati, lakini sijawahi kusikia hata siku moja wanawaeleza wao wanaishije, wanapataje fedha, hawajawahi kuambia, bali wanawapeni nyinyi emotion propaganda, lakini ukweli hawaambii wao wanaishije, wanapataje fedha. Ngoja nikwambie, haya mabilioni ya serikali leo yametoka. Vijana mjiunge katika vikundi mkachukue fedha hizo. Ukimuuliza kijana hapa atatoka atakwambia zile fedha za Daktari Samia zilizotoka katika manispaa zetu, katika wilaya, katika mikoa wanapeana wenyewe, ndio watachokujibu. Ukimuuliza, oh, wanapeana watoto wakubwa. Ukimuuliza ulishawahi kujaza mikopo hiyo, ulishawahi kwenda mkajiunga kama kikundi, atakwambia hatujawahi, ila tunasikia mitandaoni huko wanasema. Achana na habari za kusikia, just do it, fanya, jiungeni katika vikundi. Juzi nimeona hapa Wizara ya Madini ikishirikiana na baadhi ya mabenki wakimsaidia mchimbaji mdogo aweze kukopesheka. Tumeona imefanyika katika hoteli moja Dar es Salaam, wachimbaji wadogo wanawezeshwa. Sasa bila utulivu na amani watu watachimbaje? Hebu angalia huu mkataba wa gesi unaojengwa unatoka sijui wapi mpaka wapi, huko ni makilomita kibao. Bila utulivu watu watafanyaje kazi? Mnapoleta machafuko, maana yake mama ntilia hawana pa kwenda kufanya kazi, bodaboda watafanyaje kazi? Hata michezo mtachezaje mpira kama kuna machafuko? Kwa hiyo hatutosita kuendelea kusema kuhusu amani yetu. Mbona wanaendelea Irani leo, majirani zao kwa mchafuko yale yanayotokea Irani wanafunga airport yao, billion of money zinapotea. Ukienda pale Dubai, biashara kubwa sana ni real estate. Nani ataenda kununua nyumba? Nani atakwenda kufanya biashara hiyo? Hakuna utulivu, airport zinalipuliwa, mavurugu yanatokea. Kwa hiyo Watanzania tulinde amani yetu, ndiyo tunu yetu. Ni kweli inawezekana tunapishana katika itikadi za kivyama za kisiasa, lakini lazima tujengeane hoja, sio vurugu. Wewe bakia CCM, mimi nibakie sijui chama gani, wewe bakia Chadema, huyu abakie ACT, tubishane kwa hoja. Lakini linapokuja swala la amani wa Tanzania, tuungane vap, tulinde amani yetu. Baada ya kulinda amani, tuendelee na mizozo yetu. Tukiwa na amani, tutabishana kwa sera na hoja, tusisite. Mtu anakuambia jeshi la polisi halifanyi kazi. Mimi nakupa homework leo, nenda katika kituo cha polisi jirani yako, omba kulala na ile radio call, usikie askari wetu wanavyoteseka usiku kucha, hawalali, wanalinda amani ya nchi. Nenda mipakani, kaone askari jeshi wetu wanavyoteseka usiku kucha kulinda amani ya taifa letu. Hivi ni dhambi kiasi gani kutoka kusema ongera kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa inayotendeka? Ndiyo, changamoto zipo katika taifa. Kuna baadhi ya changamoto, kuna watu sio waaminifu, kuna askari sio waaminifu. Tuseme wewe askari sio mwaminifu, sio kuchafua vyombo vya ulinzi na usalama. Hapana. Vijana tuamke, tulipende taifa letu na tuseme mema kuhusu taifa letu, kuhusu amani na heshima ya taifa letu. Tuungane, tushikamane. Hatutochoka kuhubiri amani, hatutochoka kamwe.
Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki Mtanzania mmoja mmoja. Mungu mbariki rais wetu, mpe maono makubwa, mpe afya njema. Mungu bariki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mungu abariki Watanzania wote. Asante sana.